Na huyu ambaye amechafua anajua ananichafua mimi au anatuchafua Waislamu wote wana miti.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.
Sikia maneno ambayo binafsi shekhe wangu hapa, shekhe wangu wale ambao wako kule, ndio maana baadhi yetu hawajafika kutokana na kauli ambazo ziliongelewa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe huyo ambaye amezungumza maneno hayo, tusemeni amin. Kwa sababu ndugu zangu, hizi jitihada ambazo sisi tunazifanya ni jitihada tofauti kabisa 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 na jitihada ambazo tumezizoea. Labda alipoona mashekhe hawa jana wanazunguka wanazungumza maneno, sijui wachawi kufanyaje, sijui itakuwaje itakuwaje, mje na maji, sijui nini nini na vile na vile, akahisi labda ni mpango ambao tunakuja sisi kuwaseti watu kwa njia fulani ili tuweze kufanya kitu fulani tofauti kabisa kabisa kabisa, ndugu zangu katika imani. Kwa sababu muhadhara ama haya makongamano ambayo tunayafanya hapa, kwanza tunafanya kisheria. Kwa hiyo upo uwezekano ule alozungumza maneno tukamchukua tukampeleka pale athibitishe utapeli wetu. Kwanza ni tuna wapi tunamtapeli mtu kwanza, lakini jambo la pili, anazungumziaje jambo ambalo alijui? Allah anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah anasema enyi mliomuamini Allah, kwanza sifa ya muumini anasema in ja'akum fasiqun, anapokujieni fasiki na habari yoyote, kwanza fatabayyanu, ifanyieni uchunguzi, lazima mupate uhakika ili jambo ambalo linazungumzwa lina ukweli ndani yake. Haya mawaidha ambayo tunazungumza hapa huwa tunarusha live kupitia Kalela Online TV. Ina maana kwamba mihadhara ambayo tumefanya kote huko yote mwanzo mpaka mwisho yako live. Kama una bando lako ingia, nenda kaangalie, alafu uone kama tumezungumza kuhusiana na swala la kumtapeli mtu au swala la madawa au tukafanya jambo tofauti na kinyume ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anapokujieni fasik, Allah anasema fatabayanu, kwanza fanyeni utafiti, fanyeni uchunguzi. An tusibu qauman bijahala, isije mkawasibu watu, mkawadharau watu, mkawaona watu fulani ndo kama wale, kwa ujinga tu mkakosa manufaa na mkakosa mambo mengi sana. Kwa matangazo ya jana, mimi sikutegemea kama nitakuta watu hivi wallahi, lakini kwa sababu tayari watu wameshawamezeshwa maneno hivi. Angalia ndugu zangu katika imani, unajua mambo mengine yanatia hasira sana, yanatia uchungu. Hapa kuna misikiti mingapi? Mitatu, si ndivyo? Misikiti mitatu hiyo, nataka mniambie nyinyi, misikiti hiyo swala ya dhuhuri mnapata safu kufikia 10? Wazee wangu na kundi zenu mnapata safu 10? Hata moja angalia haijai. Sasa sisi tukaamua kuchanga pesa, tukanunua amplifier, tukanunua speaker, tukatoa pesa, tukakodi bodaboda, tukafanya matangazo. Lengo nini? Misikitini watu waingie, misikitini watu wajae. Alafu anakuja mtu kwa sura ya Uislamu tena anatangaza kwenye spika jambo ambalo hana uhakika nalo kabisa. Anasema jamani, msiende kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni matapeli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana Mtume Muhammad alipata upinzani mkubwa sana, lakini mtume wa Allah alipata upinzani si kwa Waislamu, ni kwa makafiri. Tena walikuwa hawajui dawa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wapinzani ambao walikuwa wanapinga Uislamu ni wale ambao walikuwa wanafiki, yaani wenyewe ni Waislamu wanaswali pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini walikuwa na sura ya kinafiki. Tunaona mtu anaswali hivi leo, mtu anawakataza watu Kufanya kazi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapoteza amali zao. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa sababu hii ni fi sabilillah, tumeamua kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana tufanye kazi ya Allah. Jana tumeswali kijiji gani hapo nyuma hapo Mkarango, wallahi tumeswali pale, adhana imeaziniwa, tunakaribia msikitini, yule shekhi mle ndani anakimu, tunaenda kuswali, tunamkutana swali peke yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni uchungu wa aina gani? Waislamu wapo, lakini Waislamu hawaijui dini yao. Wengine wanatoka kwa ajili ya kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu hao hao tena wanawapinga Waislamu wenzao wasiende kwenye jambo la kitu fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze sana watu hao, tusemeni amin.
Anazungumza yuko ndani mwake, anaotangaza Uislamu yuko ndani mwake. Uislamu haupo hivi. Hii hawa jamani, hawa nimesema hivi, Mwenyezi Mungu akujalieni Bwana Kalela, Mwenyezi Mungu akujalie, na tunakuombea dua Mwenyezi Mungu akupe nguvu zaidi, na ile TV yako iendelee kufanya kazi, watu wapate kunufaika kupitia TV yako pamoja na mdomo wako vile vile, unatembea huku na huku.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu akupe nguvu zaidi. Hii kazi ndo kazi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia.
Amin.
Huwezi ukaingia peponi hivi hivi tu bila sababu, yaani bila kupata shida.
Sahihi.
Tunajua wewe wala hutafuti mke wala hutafuti pesa. Umepewa shilingi ngapi? Jamani, huyu kijana huyu niseme tu kwamba mimi ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, kwa maana ana nguvu ya kufika hapa kwanza, kwa sababu anajua hapa ni kwa baba yake. Na huyu ambaye amechafua anajua ananichafua mimi au anatuchafua Waislamu wote wana miti. Sasa ndugu zangu, tusiwe hivyo. Uislamu huwezi ukatanuka kwa hivyo. Juzi kina mama wamefika hapo, wamefanya kazi, watu tumefurahi kwamba kwa namna fulani kuna kipande wameongeza. Leo wafike wengine wafanye kazi, kuna kipande kiongezeke, kesho kutwa wafike wengine. Mawaidha yangu mimi na wewe hayatoshi. Watu hawa wametuzoea, hawatusikilizi. Wewe unaanza kuongea, watu wanashika jembe safari shambani, watu wanafungulia sabufa, wala hawakusikilizi. Ya mgeni yanazingatiwa. Sio, tunaelewana jamani?
Naam.
Haya, amin.
Inshallah.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.